Yaani ushauri wangu kwa chama cha CCM, fanyeni vitu viwili. Cha kwanza, kubalini reforms. Kubalini reforms. Sababu hichi ndio kitu ambacho nchi nzima kinataka. Na hii ni haki, ni haki ya Watanzania. Watanzania wana haki ya kuchagua chama wanachokitaka, rais wanayemtaka na wabunge wanaowataka. So cha kwanza, kubalini reforms. Labda hata zinaweza zisiwe zote ambazo watu wanazitaka kama ambavyo kaongea Gwajima, lakini toeni reforms. Cha pili kwenu CCM, cha pili, na hiki ni cha muhimu sana, rudieni tena mchakato wa kupata mgombea wa CCM. This time mchakato ufate process, ufate katiba ya CCM. Rudieni hivyo vitu viwili nyinyi kama chama, maybe you'll be able to save your party. Lakini hii ya kwamba mnaonesha nchi kwamba hata huko CCM kwenyewe hamjali katiba, hamjali process, hamjali haki. Sasa huku kwenye nchi, kwenye serikali mtakuja kufanya nini kama kwenye chama chenu tu kuna udikteta? So fanyeni hivyo vitu viwili, toeni reforms, alafu rudieni pia uchaguzi wenu, rudieni pia uchaguzi wenu wa kupata mgombea. This time ufanyike kwa haki. Na Kikwete msimwalike, msimwalike wala sije. Kikwete ni adui, ni adui wa CCM. Kikwete ni adui mkubwa wa CCM, lakini pia ni adui mkubwa wa nchi ya Tanzania. Tuko hapa leo, nchi inadai reforms. Hiyo yote ni Kikwete. Kama dada wa taifa, na ushauri kwa chama cha CCM.
It doesn't hold water. Mimi nimeongea utekaji katika nchi yetu na ushauri wangu, alafu ikasababisha kanisa likafungwa. Kwa hiyo ninahisi kwamba labda watu hawakunielewa vizuri. Ndio maana leo nimeona katika ukumbi huu nizungumze nanyi tena, nijaribu kufafanua tena, nione kama nitaeleweka vizuri zaidi. Katiba ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM ni ibara inayozungumza kuhusu malengo na madhumuni ya CCM. Ukiangalia kwenye ibara ndogo ya 9 inasema hivi: dhumuni mojawapo la Chama cha Mapinduzi au malengo ya Chama cha Mapinduzi ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kwa misingi ya kidemokrasia na ya kijamaa. Tunaanza kuona kwamba Chama cha Mapinduzi malengo yake, madhumuni mojawapo ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kidemokrasia na kijamaa. Nitaongea sana kuhusiana na demokrasia kwa sababu hasa nitagusia kaeneo hako. Lakini pia ibara ya 5 hiyo hiyo ya katiba ya Chama cha Mapinduzi kwenye ibara ndogo ya 16 inasema hivi: dhumuni mojawapo, malengo mojawapo ya Chama cha Mapinduzi kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi ni kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yoyote ya dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu au upendeleo. Kwa hiyo haya mambo mawili ambayo hasa ni madhumuni na malengo ya Chama cha Mapinduzi nitayatumia sana. Ya kwanza, kama nilivyosema, ile kifungu kidogo cha 9 ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kwa misingi ya kidemokrasia na ya kijamaa, na ibara ndogo ya 16 kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yeyote ya dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu na upendeleo. Hiyo ni katiba ya Chama cha Mapinduzi.